Tuseme kama wanawak na mdosi na mdosi amekula moto na nyinyi, inaweza waingiza kwa shida. So kuna ile najua kuna the other side.
But sio hao tulikuwa nao, sio hao.
Yeah.
Huyu ni mtu hata hajuani na huyu mdosi.
Oh, okay.
Huyu ni msee hata hayuko kwa hii fund, ako different type of comedy. So ndio namwambia tutokee. Kaniambia bro haiwezi. Nikamwambia haki wala ye. So si tukasukuma na msupa, tukasukuma, tukasukuma until one day client mwenye manzi tumekaa na yeye to date, Safaricom wakacall. Tumekuwa tukiwaona, there's something I'd want you to push for us. Walikuwa nahakikisha mnaweza fanya video. Unakumbuka ile 5K tulilipa?
Hope amkuitisha 5K. Yeah, hope.
So walijisema. So tukasema msupa naye alikuwa ame research akasema sasa sitakuwa nikijingisha kwa ngori, nitaulizanga mko na how much, ndio kama ni kidogo tunasema ongezee. Mko how much, akasema we don't have money. Kai, tukasema sasa kama ni chini ya 5,000. Wakatuambia we have 120,000. Guy,
Yeah.
you don't have money. Haki hawa wako vibaya. So what do you want?
Yeah.
So we were asking how many videos are, mwambie 12. We did 12 videos. Kila video 10K.
Yeah. Na niko sure hata mgedu tatu angekubali.
Juu sasa mi juu mi najua bei yangu ni 5K. So tukachapa hivyo. So unfortunately ile agency ilikuwa ina deal. Nikauza mpaka TV. I had a 32 inch.
Yeah.
Nilikuwa nimenunua wakati wa World Cup, nikauza. So hii time nimepeana. So ndio tupate ya modem na hatukuwa na laptop, all that ya kuedit. Man, kumbe hii huyu demo agency naye amelalia masikio. So tumeproduce manze 12 videos. Alafu anatuambia, oh, campaign imeisha. Samtadu.
Haya, kampeni imeisha. Do mko mmelipwa?
So hamwezi post wapi? Hamwezi post. Mmefanya 12. Hapo ndio nilijua WeTransfer na kuambiaga mzee aki nini. Juu sasa after hizo 7 days ilianza kuniambia this was not downloaded, this was not downloaded, this was not downloaded. Now this time udem anasema ziko poa. Client alizipenda. Inatupatia motisha.
Nako ana download.
Inatupatia motisha. Juu niliuza TV niko na mafuta, tunaweza enda huko Kari, huko upite Sigona. Kuna msitu poa sana huko. To shoot, tuna shoot video kali na kama natuma WeTransfer. 7 days. Your video was not downloaded. So I think udem alikuwa na ngori zake.
Ai.
So juu hata alitokaga kwa hiyo agency, so I think alikuwa na move na hakuwa anasema. So ikaenda hivyo.
Ushai meet after hapo?
Si tulimit kwa event sasa yenye nimeitwa na Safaricom.
Na vile wewe ni petty, ulimremind ama zi?
Na nikamwambia, hey Nancy, you are the one, hiyo time sikuwa na nguvu. So akaniambia, so ndio alinielezea ngori yake, aliniambia alikuwa na stress hiyo time, alikuwa na transition na hangetaka kukua na any ngori juu ya kwenye alikuwa anaenda, boss wake angeleta zushi nini nini amharibie kwenye anaenda.
Yeah.
Mimi nika understand because why? Because after hapo akaniambia but there is something else we are doing where niko and tutakuinvolve. Sasa hapo singekuwa mpeti.
Yeah.
So kabla sasa hata niende huko sikumwambia Safaricom walikuwa washani engage via another agency. So Safaricom wakarudi. So this time nimejua mahali wanafika. So nikamwambia, hey, mimi msiponipatia 200,
Haitawezekana.
so 200 tutapata nini? Ai wewe! Hey, mimi naweza kuja hata niishi kwenyu.
Yeah.
And that's how now that started. So from there, when we had so when we started doing that, ndio wasa wakaanza kuona hiya. Wale wasanii wali juu sasa mimi nafanya online, but bado for them it doesn't make sense.
'Cause unachezea tu online tu.
Juu walikuwa wanasema najipendekeza. Hajui nimelipwa.
Yeah.
Unaona mtu na ameshika soda, kumbe amelipwa. Wewe unadhani anajionyesha.
Yeah.
Bro, ako kwa soko, ako kwa biashara.
Yeah.
So it's the same thing. So nikachapa, nikachapa, tukagonga million. Man, sasa other companies wakaanza kureach out. Ni aje, you see what you've been doing for Safaricom, tunataka hiyo. We want you to own. You see what you've been doing. Tukaenda bro. So from 2016 ndio tulifanya harusi December. So all this is happening in 2017, as you're seeing now in the email. So the whole of 2017 was laying that foundation. So 2017 tumeshoot video, zimeanza kukubalika. End of 2017, I think Base came calling from Safaricom. Juu ameona tuna relate na mayouth. Hizo video zinaenda. Sasa video zimeacha kuwa 15, imefika 1 minute. So we have more allowance to play with. Tukachapa Base, tukachapa Boss. To end of 2017, And that's when Tugi now came in 2018 March. And that's why he's called Tugi.
Mm.
Tugi is a Kikuyu word. It comes from a Kikuyu word, Otugi.
Mm.
Otugi is grace.
Mm.
Otugi is grace of God.
Mm.
Yeah?
Mm.
So that's the time vile Tugi aliingia kwa life yetu.
Mm.
Tugi aliingia na do.
Mm.
Tugi kukam
Yeye alikuja na sahani ile sahani ya Sauti Sol.
unacheki ile 5K, mi mpaka hii 5K huwa niumi.
Mm.
Na mupenda kupiga history ya 5K juu huu jamaa alinisaidia sana.
Yeah.
Maybe angenidunga do, maybe ningerelax.
Mm.
But sasa niliona I need to get to a million, niache kutulia na 11,000.
Mm.
So when Tugi came in March 27, 2018, now the next year, so 2017 laying foundation, end of 2017, amazing. So 2018, bro,
Mm.
things changed bana.
Mm.
Bro, home tunakula sausage asubuhi, bro. Ai.
Mm.
Do you know sausage unakulanga ukienda town?
Yeah, najua.
Unajua?
Yeah.
So ziko hapa na zingine zikaanza kuja zinaitwa chipolata.
Mm. Naonyesha fridge pia kako. Mm.
Bro, fridge tumenunua 2018 ikiisha, bado hatujabuy fridge.
Yeah. Yeah.
So, oh, yeah.
Also nile nunua pika maliza.
Pika maliza chipolata unakula ni kama utakula lunch.
Yeah.
Unakula kumaliza. Juu zitaenda wapi?
Yeah. Mm.
Bro, 2018 after Tugi vile alikam, life changed completely.
Mm.
Completely. And that's when now guys wakaanza kureach out. Hey bro, unachiki vile unafanyaga online?
Mm.
So mi kama sasa naweza fanyaje? Unachiki sasa vile unafanyanga?
Mm. Mm.
Na is the same guy mwenye niliambia tufanye clip akakataa.
Mm. Mm. That's why unajua kitu ni ironic, eh? Wewe mse basically ulikuwa time mid hiyo online inadoubtiwa. I feel niko una underestimate vile nikikuambia mi naona online is a problem for radio and TV. Na feel ni kama ni shida. Na ni shida si ati ya 60 years. Mi naona ni shida ya 2032. Tunafaa kurevisit hii conversation. Internet ina spread design. Unajua tunaichukua kimchezo, but unajua technology uspread design ingine. Kwa sababu mwenyewe angalia online umeingia when?
Mingia 2017.
Umeingia 2017. 5 years later, kumbuka ulikuwa na charge 5 years ago, ulikuwa na charge
5K.
5K. Saizi una charge ngapi saizi?
Kuna hiyo 5.
Kuna zero ngapi zimeongezeka hapo?
Lakini kuna mazero ziko hivyo.
Unacheki? Yani, so try kujiuliza now the new generation who are not growing up na hiyo traditional media, wale wataka mtu kujua kila kitu ni news. Juka, yani news sujua ni Twitter, si ndio? Alafu tukitaka video hiyo news tunaenda YouTube, tuna watch short clips.
Yeah.
We siku hizi usipo 7 isipokupata home itamaanisha uta watch news. You can still go, yeah.
Actually uko rada sana.
So mi na feel ni kama una underestimate online. Because
But I think ni juu ya I had to force it.
yeah.
Like I was using it as a means of survival. Nilikuwa na survive.
Yeah.
So unashikilia tu basi tufanye hivi, but everyone is disapproving until for you ina get mnaongea numbers, you are like, si wako sure wanajua naipeleka Instagram.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
But yeah, no problem. No, like sina radio station, but they are willing to give that money.
Yeah. Si nimekwambia.
So I think you are right, but it's because also from where we come from, madhe akisikia uko Facebook alikuwa na jam.
Mm. Mm.
We toka hizo Facebook, maziwa inamwagika ukiwa Facebook.
Mm. Yeah.
Actually when I quit TV nikamwambia sasa niko online, niko Facebook.
Mm. Alichoka naye mbaya.
Aliniuliza, kwani karibu anitukane, kwani haufikiri na ni Women's Guild?
Mm, mm.
Because for her she doesn't get how you leave a job. Tunakuona kwa TV.
Mm.
Hata today enda home sana ananiuliza, siku hizi sikuonagi kwa TV, nakuonaga tu kwa simu.
Yeah.
Kwani hawezi rudi kwa TV?
Mm. Mm.
Bro, it's a long conversation.
Mm.
But now from where I come from, from how everything now has come to be, it's like, I'm like, hiya.
Mm. Mm. Yeah.
So you are right, yeah.
Yeah. Na mi nafikiria it's a big problem, and especially because of the Tugis. Alafu na mtoi kaa wangu, yani ni watoi hajui mtoi wangu hata utafanya nitamuuliza FM ni nini. I doubt kaa anajua. Kwa hiyo akiingiaga tu kani ngoma akisha watch Ryan, sijua Ryan niko sure hata mtoi wako ana watch Ryan.
Ule na budake.
Vile mtoi ukatia ma parents. Akisha watch hizo ma Ryan zake, aende watch nini next ngoma, ana search. Nataka kusikiza hii ngoma, ana search. Nacheki. So wana grow na hiyo, so itakuwa hard sana au kuwa na ile patience ya kukaa chini na kusikiza redio, alafu mtu aambie anaenda kucheza ngoma it is, so vitu zote naona zikienda zikiwa shida. Alafu nini kitu kingine pia ile stand out kwa history yako, na ni kitu nilimention huko mbele, ni hiyo story ya The empowered woman. 'Cause according to vile nimesikia story yako, sifikiri ungefika hiyo level bila wife wako.
True.
Acheki.
True.
Alafu mpaka hata leo bado nyi shoot pamoja. 'Cause hiyo unaga, yeye ndio director ama?
Mpaka wa leo yuko hapo.
Yes, unacheki. So hiyo ndio kitu lazima wasee wajiulize. The same thing niliuliza wasee, what do you want? Unataka ule wife haudeal na yeye, ukianguka ameanguka, ama unataka the empowered woman ule mza grow pamoja? 'Cause kwa unataka wealth lazima hiyo collaboration.
Lazima. Lazima icheze hivyo. By the way, kama kuna role big you mrembo amecheza, because mimi personally, as I'm saying, me Facebook najua ni mchezo. So when she said we post them online, I was like, oh, damn, wacha ni nini simkose.
Yeah. Kuko na shindwa ni gani hizi?
But you see, that meant changing life forever, because I don't know what I will be doing now.
Yeah. Yeah.
Meant changing life forever. Even later on in life, when now hiyo do imeingia, she was like, I wanted to buy an S class.
Yeah.
Yeah, an S class chuma manzi.
Yeah, lazima
Alafu ilikuwa coupe, ilikuwa two door.
yeah.
So she was like, kabla ununue hiyo, si tutafute shamba. I'm like, we unaongea kama mama yangu na baba yangu kwa nini? Oya.
Yeah.
Mpaka akaenda akaambia Abeli, Abel, hebu kelesha Timo juu wewe umedeal na machine za German, ma German machine, umwambie vile hizo vitu ni expert.
Yeah.
Abel akakuwa mkuniongelea. Nikamwambia, buda, utaki nisikie kama wewe vile ulikuwa unasikia ukiwa na machine? Wewe uko kwa Benz unaniambia nisibuy Benz, check you boy. Akaniambia basi kama ni hivyo, anza kama mimi siku import, juu mimi nilikuwa na import. Kuna mase wa SBT, so nimecheki bei fiti.
SBT Japan.
Mpaka leo nitumie email.
Yeah.
So nilikuwa ni import. Manzi nimeicheki mpaka nimeweka profile picture. Hapo Zelendi alijua nimechizi. Niliweka profile picture. Nikitaka kitu sana muweka kaa profile, kitu yenye nathamini muweka kaa profile picture.
Yeah.
So nikaiseti. I mean kama whatever homepage whatever. So nikaiseti. Sele akaambia Abeli ongea na mzee. Abeli akakamnia nikamwambia ikui bro na naileta na ndio hii. We. So ameniambia story ya land. So when Tugi landed, I had to think twice. Manze huyu mtoi alitoka kama nicheki. Oye, alafu alitoka juu daktari ananiambia ndio mtoto wako.
Yeah.
Ai, mimi nikamrudishia nikamwambia, wewe chukua mtoto wewe bana. Muingize kwa hiyo nursery ulikuwa unampeleka. That ilinishow huyu mtoi amekaa hana form. By the way, hata hiyo anaga form.
We ndio. Yeah.
Form ni wewe. By the way amekaa ehe. So mimi ndio form. Form mimi namwambia ni S class. Hapo ndio ikanihit wait. Na sasa kwanza nilikuwa na Katida.
Yeah.
So ikanihit. By the way, unajua Tida ni gari kubwa. Unajua hata inalalanga viti za nyuma. Inakuwa kinini. By the way gari iko sawa. Nikatulia. So hapo ndio tulianza kupiga raundi za shamba. And that's how tulini. So for me, you'd say anything you'd want to say about how a man should be with a wife, but me I know better how I should be with my wife.
Yeah. Yeah.
Juu mi najua kuna mashimo nilipitia.
Alafu nafikiri ni watu wengi, 'cause hata I think Abel pia ni a similar story.
Similar story kabisa.
Unacheki ile like unacheki umedu hivi na hivi. So like ndio nasemaga nikiwa online na nashindwa like is this how we want to empower men? Kuambia like unaweza make it peke yako instead of getting like a partner, 'cause mtafika far. Sinile like if you want to go fast, go alone. If you want to go far, yeah.
Mwende jeshi. But I think pia na that's why nilisema ni choices. Well, they blame their choices. Kama mtu alienda mrama, blame your choices. Juu kuna wase wameenda fiti.
Yeah.
Juu pia kuna wase wameenda unachukua mdem. Not because he's short or tall, but wewe ulichukua tu wrong number.
Yeah, inakuwa
Na maybe hata uliambiwa, ukaambiwa huyu msee alikuwa na uboy.
yeah, ukakubali.
Na uboy sasa analilianga kwa choo. Haukusikia. Ukaambiwa huyu dem alifagia keja huyu msee, haukusikia. Si aju ni mrefu ama ni mfupi. Actually si mrefu na si mfupi, ni wa katikati.
Yeah.
Haukusikia, wewe ukaendelea.
Amekupitisha.
So sasa hii unaanza kublame nani?
Yeah.
Ikaenda hivyo. So juu pia
Yeah, kuna watu kupitia je.
kuna madem pia by the way anataka by the me.
Yeah, jangili.
Na hivyo yeye ako hivyo kama yeye, sio kama wasichana.
Yeah. Yeah.
Kama yeye anajua manze mimi usiponigetia hii hata nani, they are very anaona carpet fulani msee alibuy, hey mimi nataka hiyo na alitoa nini sijui wapi, wako na namba ndio hii namba.
Yeah. But
Usipobuy kuna haribika bro.